Kuja hapa nimeona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sisi kama mamlaka tuna jukumu kwanza kama taasisi ya serikali kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi katika kutoa taarifa ya shughuli ambazo sisi tunazifanya. Lakini sisi kama Mamlaka ya Mapato tuna jukumu la kukusanya kodi, na kodi inakusanywa kutokana na shughuli za uchumi, na shughuli hizi za uchumi zinafanywa na watu pamoja na makampuni. Kwa hiyo kuja hapa Sabasaba ni sehemu ya kuja kuonana na wateja wetu. Na wateja wetu wengine wanakuwa na changamoto, wateja wetu wengine wanakuwa wanahitaji taarifa, kufahamu vitu mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa hizo taarifa, kutoa elimu kwa umma, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kadiri ambavyo walipa kodi wetu wanapokuwa wanajua majukumu yetu na majukumu yao kama walipa kodi, basi tutakuwa tunaboresha makusanyo yetu ya kodi. Kwa Watanzania, wito wangu tu ni kwamba tuendelee kulipa kodi ili kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Unaona sasa kwamba nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, ambayo kimsingi maana yake ni kwamba tumetoka kwenye umaskini. Hii ina maana kwamba sisi uwezo wetu wa kununua bidhaa na huduma mbalimbali umeongezeka. Sasa ukishaongezeka na unaviona viashiria mbalimbali vya kuongezeka uwezo wetu katika kununua bidhaa na huduma mbalimbali. Labda niseme tu kwamba unaona makusanyo ya kodi yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na hii inaifanya sasa serikali iweze kupata pesa kwa ajili ya kuboresha miundombinu wezeshi kwa ajili ya wananchi kufanya shughuli zao za maendeleo. Kwa hiyo serikali inapata pesa kwa ajili ya kujenga barabara, tunajenga reli, tunanunua ndege, tunatoa huduma kwa jamii kama elimu, tunatoa huduma kama afya. Vyote hivi vinaingia kwenye maisha ya mwananchi. Mwananchi anahitaji kupata elimu ili kuongeza maarifa. Mwananchi huyu anahitaji kuwa na afya njema ili aweze kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi ambavyo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kweli tunajivunia kazi ambayo imefanyika ya ukusanyaji wa mapato, na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya kazi vizuri zaidi. Wananchi waendelee kulipa kodi, wanadai risiti, na wale wafanyabiashara na wenyewe wanakuwa wanatoa risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.